Mkuu wa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, Mheshimiwa Faudhia Ngatumbura, amesitisha shughuli za ibada katika baadhi ya makanisa wilayani Meatu mpaka makanisa hayo yatakapokuwa yamejenga vyoo ili kuwanusuru wananchi kuugua ugonjwa hatari wa kipindupindu. Ametoa maagizo na rai hiyo alipofanya ukaguzi wa usafi wa mazingira katika kaya na taasisi mbalimbali ikiwemo makanisa katika kata ya Mboga ya Banya katika kuadhimisha siku ya usafishaji kimkoa wilayani humo. Aidha, amezitaka taasisi za dini wilayani Meatu kwa mfano wa kuigwa katika ujenzi wa vyoo bora ili kuhamasisha jamii kujenga vyoo bora, hatua itakayosaidia wananchi kujihadhari na ugonjwa hatari wa kipindupindu. Hata hivyo, watu 47 wameripotiwa kupata ugonjwa wa kipindupindu katika kata ya Mboga ya Banya, huku watatu wakipoteza maisha tangu kuingia kwa ugonjwa huo katika kata hiyo wilayani Meatu.
Kuwa na choo ni swala ambalo haliepukiki. Sasa tumeangalia hapa pale RC tumeona choo chake hakina ustahimilivu wote, yani hakistahili. Choo sio choo. Tumekuja kwenye hili kanisa hapa la walokole hakuna hata choo. Ndio kwanza tunaonyeshwa pale wamekata miti wanataka kutengeneza. Sasa na hapa tunakusanya wananchi wengi. Siku ya ibada maana yake wanakuwepo wengi, tena ni wakubwa kwa watoto. Hivi hao watoto kwa mfano uwezo wa hata kuhimili mkojo hana, anakwenda wapi? Matokeo yake ni nini? Tutazunguka huku huku, kule ibada inaendelea, watoto wanakuja huku wanajisaidia. Ndio unakutana na vitu kama hivyo hapo. Sasa hivi vikipita maji hapa au nzi, maana yake tayari jamii yote hii tuliokuja kuabudu hapa tunatoka na vimelea tunapeleka wapi? Majumbani. Kwa hiyo tunaposema kwamba tuwe na vyoo, sio swala la siasa jamani. Yaani kuna watu hapa wao wanawaza aliyesema ni mtu wa CCM. CCM ni chama tawala. Hata hicho chama kingine kina nafasi ya kushinda. Kikishinda tutasema kwamba ni serikali yake. Lakini saa hizi kwa sababu ni chama hiki, tuendelee kufanya kazi za msingi za afya ya wananchi. Hapa hakuna choo na tunatakiwa tuwe na choo. Vinginevyo hapa hakuna ibada inayotakiwa iendelee mpaka choo kisimame. Mtendaji wa kata, sitaweza kuwepo kwenye kata zote kwa wakati mmoja kwa siku ya Jumapili. Siku ya ibada hapa kanisa hili lisitoe huduma za kiroho mpaka watengeneze choo. Hawa watoto na waumini wanakwenda kujisaidia wapi? Si wanaenda vichakani huko. Na huko si ndio mito inapita, maji yanachafuka. Mnaona concern tunavyosema kwamba tuwe na vyoo na tuchukue tahadhari. Na hata mazingira. Mazingira haya mtoto akidondosha hapo biskuti ataokota. Akili yake inamtuma hivyo, tofauti na mtu mzima. Ukidondosha nini? Haya, hapo watoto wanacheza. Atakapocheza mtoto utamwambia usiguse chini. Wanakuja hapo wanacheza. Kinyesi hicho hapo kinaonekana. Maana yake huyu mtoto anatoka hapa na maambukizi. Hakuna sehemu ya kunawa maji. Iko wapi? Mnaona vitu vinavyokuwa hatari? Jamani, wananzengo mtuelewe. Na tuache haya habari za kusema kwamba hii sijui ni siasa na vitu gani. Maana mbuga ya Banya ndio tuna tatizo hilo. Sisi tuna ushindani.
Naye mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Meatu, Mahela Godfrey Njile, imemlazimu kutoa elimu ya kipindupindu kwa lugha ya Kisukuma ili jamii hiyo ipate kuelewa kwa urahisi. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Simiyu.
Ubwanafyolo wiga doka nyamabala tutakitumila gicho bulongo bape nabo yombaga oya gongana amahoro tutumila kujenga choo bape nale buja ali homuno atumila kujenga choo anyoshe nkono ha nani masikini hawezi kujenga choo mbuga ya Banya anyoshe nkono eng'ombe tuli nacho bulu batulimile kokompuli tuli nacho nano yatumile noloka tumuli nabatukuyo nabatukuyo pia wase batumile kujenga choo buli numba kutiye ni waho tuzengira tutuma kujenga choo batukubane tujenge choo tisaidie mchoo. Mnanielewa ndugu zangu? Vinginevyo kipindupindu batukubane jikudumala waniko babe. Kwa nobo safi lulo bwa mazingira pyago saha kaya. Umkaya kubize kusafi ni hanze kubize kusafi. Kuli ho mayo gongi dakubonaga babe titaiti toke ni myenda ise tufule. Bali ho bantu bakamala kanyuma ngibata bata nongendo kufulabia bulongo. Bulongo? Nale bomba bulongo. Wiki ngima omuno mbeyo yombi ibiri atafulile myenda. Ukojenjana nale chipendopendo. Kwa hiyo usafi binafsi tunazingatia. Ogoga bali ho bantu bakamala kasikuchinga.